News.
Wazazi wawili wametiwa nguvuni katika kaunti ya Nakuru baada ya madai kuibuka kwamba wamewazuia watoto wao wanne kupata elimu kwa sababu za kidini. Solomon Orwa na mkewe Eunice Akoth walitiwa nguvuni mapema hii leo baada ya wazee wa kijiji kuwajulisha maafisa wa polisi. Kulingana na chifu wa eneo hilo, watoto hao wamefungiwa ndani ya nyumba kwa zaidi ya miezi 6. Inadaiwa kuwa watoto hao waliachishwa shule mwezi wa Julai mwaka uliopita baada ya madai kwamba imani yao haiwaruhusu kwenda shuleni. Wazazi hao wamekiri kosa hilo wakijitetea kuwa swala la shule halimo kwenye Biblia, kwa hivyo itakuwa dhambi kulizingatia. Wazazi hao wakidai kwamba wana haki ya kikatiba ya kufuata imani ambayo wanayotaka. Kulingana na mmoja wa watoto wao mwenye umri wa miaka 13 anayefaa kuwa darasa la 8 mwaka huu, wazazi wake walimsihi kuacha shule.
Hapo mbeleni nilikuwa nikienda shule, hata mimi mwenyewe nimesoma mpaka darasa la 8. Lakini wakati huo sikuwa nimejua kwamba elimu haikutokana na Mungu. Kwa sababu yangu ya kusema hivyo, kama saa hii ningekuwa nimefundishwa neno la Mungu kutoka nikiwa mdogo mpaka saa hii, sasa hivi ningekuwa mbali. Lakini kwa sababu ya elimu iliyonitoa kwa mpango wa Mungu, kwa sababu neno la Mungu aliko ndani yangu.
Kwanza nilisikia sauti ikiniambia ati hiyo elimu ambayo unasoma sio mpango wangu, na hapo akaniambia angalia mbele. Nikaangalia nikaona ninaelekea pale kuna shimo na kuna moto. Kaambia kama hautaacha elimu utaenda jehanamu.
Biblia yenyewe inasema kwamba elimu sio mpango wa Mungu, sio mimi. Sasa kitu kilicho katika Biblia mimi siwezi nikapinga wala nikafanya nini.
Na tukakuta kweli watoto watatu walikuwa wamefungiwa nyumba ambao wangepaswa kuwa shuleni. Niliweza kuwahoji na nikakuja kujua kwamba watoto ni kama cult, kwa sababu kiroho kibaya wamewekewa. Watoto tunauliza kwa nini hawaendi shule, wamesema roho ameonyesha wasiende shule. Wakati niliweza kuhoji mama yao, mama yao akaniambia neno limesema si lazima watoto waende shule. Akaanza kujifanya mjuaji, akasema katiba imesema kuna uhuru wa kuabudu na imemuonyesha watoto wasiende katika shule. Lakini nikamueleza pia the same constitution imesema lazima watoto wote waende shule. It's compulsory and free education. Na papo hapo nikamkamata nikampeleka Bondeni Police Station ambapo tuko tayari kumshtaki na bwana.